Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Nadhani hii ni moja kati ya update ambazo watu wengi sana labda walikuwa hawana habari kuhusiana na ujio wa moja kati ya collaboration nyingine. Hii bwana ni international collaboration ambayo hii bwana ni nyimbo inaitwa Life on the Road. Bwana, ambayo hii collaboration bwana ni ya jamaa anafahamika kwa jina la Savara. Labda ulikuwa hujui Savara ni nani. Savara bwana ni moja kati ya member ambao yupo katika ile bendi ya Sauti Sol. Umeona eh? Sasa huyu Savara yeye ni msanii kutoka Kenya, ni songwriter, ni singer, ni music producer na ni member wa Sauti Sol. Kwa hiyo katika wale wasanii wa Sauti Sol bwana, mmoja wapo anaitwa Savara, ukiachana na yule Bien Soul ambaye amefanya kazi na Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la I Made It pamoja na Babi Shmuda kutoka Marekani. Sasa huyu Savara pia ni msanii mwingine ambaye yupo katika ile bendi ya Sauti Sol kutoka Kenya ambayo ni moja kati ya bendi ambazo zimefanya vizuri sana kimataifa kutoka Kenya. Yaani wametangaza vizuri sana mziki wa Kenya na wana heshima kubwa sana hata hapa Bongo. Unaona Sauti Sol bwana, hapa wa Tanzania hapo ukiwauliza wasanii bora, wakikwambia kwamba wakutajie watu ambao wanafanya mziki mzuri kule Kenya, Mtanzania yoyote yule lazima ataitaja pia Sauti Sol kwa sababu anaelewa kabisa kwamba ni moja kati ya the best artist kutoka pande hizo. So nadhani ni the best of the best kule Kenya, Sauti Sol kule. Ukiangalia mafanikio ambayo wameyafanya, the way ambavyo wamepromote nchi pamoja na mziki wao, fan base waliokuwa nayo, ngoma kali walizozifanya na nini, kwa hiyo unaelewa kabisa kwamba Sauti Sol ni best kutoka Kenya. So member mmoja wapo anaitwa Savara, na hawa Sauti Sol tunafahamu kabisa kwamba hivi karibuni wamekuwa wakifanya kazi in a solo way. Bwana, wamekuwa wakianza ku branch out kama solo artist. Kwa hiyo Bien Soul tumeanza kumuona akiwa anafanya project za kwake yeye peke yake. So Savara naye pia amekuwa akifanya project za kwake peke yake. Sasa huyu Savara bwana ana EP yake ambayo imeonekana kwamba amekuwa akipromote hivi karibuni, ambayo inafahamika kwa jina la No Overthinking. Yani ni kwamba usifikirie sana vitu. Na cover photo ya hii EP imetuacha hoi kwa sababu jamaa amevaa skonkinko, yani zile high heels zile ambazo wadada wanavaa. So ni moja kati ya vitu ambavyo ni promotion strategy. Tunaelewa kwamba hivi ni vitu ambavyo wabongo wanafanyaga sana kwa ajili ya kupromote kazi zao. So Wakenya nao pia wamekuwa wakiadapt vitu kama hivyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yao yanakwenda. Na kweli jamaa ana talent, lakini pia vile vile anaonekana kwamba anaweza kupromote kazi zake, which is good kwa msanii wa level hii. So EP yake inaitwa No Overthinking, na hii EP bwana, moja kati ya track ambazo zinapatikana humu ndani ni nyimbo ambayo inaitwa Life on the Road, ambayo ni nyimbo ya ambayo huyu Savara amemshirikisha Harmonize. Harmonize humu ndani amepiga chorus kali sana, yani ana verse kali, amepiga melody kali kama kawaida, tunajua kabisa jamaa huaga hatuangushi, lakini pia vile vile amefanya hii kipindi hicho. Hii ngoma bwana haijatoka jana wala juzi, kwa sababu sasa hivi tunajua kabisa kwamba Harmonize ana dark hair, lakini katika hii project Harmonize ameonekana akiwa na zile bleach, nywele zake zikiwa nyeupe. Kwa hiyo wadau wanakuambia kwamba hii ni nyimbo ambayo kipindi ambacho Harmonize bado hajampata Poshi. Umeona, na wadau hapo wanakuambia kwamba hii nyimbo bwana, kuna uwezekano kwamba Harmonize alikuwa anaimba akiwa na feelings za KAJALA. Umeona bwana, hayo ni maneno ambayo wadau wamechambua hizi habari kwa undani na wamekuja na hizo conclusion kwamba possibly kwamba Harmonize alivyokuwa anafanya collab na huyu Savara wakati wanarekodi kitambo hiyo, japokuwa nyimbo imetoka hivi karibuni tu juzi hapa, lakini still inaonekana kwamba wakati wanarekodi Harmonize alikuwa na mpango wa kurudiana na KAJALA, lakini at the end of the day akajikuta amefall in love na Poshi na akaamua ku move on. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So project inakwenda kwa jina hilo la Life on the Road kutoka kwake Savara kutoka Kenya, member wa Sauti Sol Band, na EP inaitwa No Overthinking. Umeona bwana. Sasa tumepita katika peji tofauti tofauti kuangalia kuhusiana na mwenendo wa hii project, ambapo wameonyesha kwamba ni wazi kwamba jamaa bwana tayari ameshaiachia na inafanya vizuri almost katika platform zote bwana, lakini pia vile vile tumeona kwamba pia hata hapa Bongo napo pia watu wameipokea vizuri. Tumeona Bikubanga amepost akasema kwamba mziki unajieleza. Akamtagi pale Savara Africa, Sauti Sol pamoja na Harmonize. Hii ni collab yao, na wadau wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na ngoma hiyo ambayo Savara na Harmonize wameshirikiana. Kuna mtu anasema bwana dahe bwana, kama ndio hit song kwenye hiyo album, poleni sana. Kwa mtu anasema bwana, kiukweli anaporuka huyu jamaa sio poa. Kwa mtu anasema bwana, kwanza poleni, narudia tena. Kwa mtu mwingine anasema bwana, nyimbo ni kali, Lakini inabidi wajitahidi kuipromote, maana ndo leo mara ya kwanza tunaisikia. Ya, kuna watu wengine wamedai hivyo. Umeona bwana. Kuna page ya Savara mwenyewe ameandika kwamba bwana new EP, alafu akasema kwamba I will be jamming some of these tracks live, alafu akasema on the 12th of May, yani tarehe 12 May ataziperform hizi nyimbo live, which leo ndo kwanza tarehe 11, which means kwamba tomorrow huyu Savara atazipiga hizi ngoma live. Harmonize pia ni moja kati ya wasanii ambao wameamua kumsupport mshikaji. Ameandika kwamba we are at the studio the other day. King Savara told me a true story. Felt sorry, check it now on his bio. Alafu akaitagi pia Sauti Sol. Kwa hiyo ni kwamba inavyosemekana kwa mujibu wa Harmonize, anadai kwamba hii project ya Savara na yeye ni project ambayo inamuhusu Savara. Yani hii project ya Savara ambayo inafahamika kwa jina la Life on the Road ni na No Overthinking kwa ujumla kama EP inamuhusu. Kwa hiyo nyimbo ambazo zinapatikana katika hii EP ya No Overthinking zinamuhusu, ni true story kabisa, zinamuhusu huyu jamaa katika maisha yake ya uhalisia. So nataka usikilize kidogo hapa kipande ambacho wadau walichokisikiliza katika hii nyimbo, ambapo wakaconclude kwamba huenda ikawa Harmonize kipindi anaingiza hizi verse alikuwa anamwaza KAJALA. Sikiliza hiyo, maana kuna maneno hapa amesema kwamba take me back, yani kama vile nakuomba turudiane hivi. Ndio hicho kitu ambacho alichokiimba humu, na ni mstari ambao umewagusa watu wengi sana na kuhisi kwamba maybe ilikuwa inamhusu KAJALA hii kwa namna moja au nyingine, kwa mujibu wa maneno ambayo ameingiza Harmonize katika hii track ambayo ameshirikishwa na huyu msanii kutoka Kenya, Savara wa Sauti Sol.
To control my mind in the fam. Take me back, take me back, take me back. Yeah, wanaonipenda kama we ni wachache.
Yeah, so huo ndo mstari bwana ambao wadau wamehisi kwamba maybe huenda ukawa unamuhusu bibie KAJALA. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo na wadau wameipokea vizuri, lakini kama na wewe pia una nafasi unaweza ukaisikiliza. Inaitwa Life on the Road, ni EP ya Savara. So ukipita kwenye platform tofauti tofauti utakutana nayo hiyo Life on the Road, ndio nyimbo ambayo Harmonize ameshirikishwa. Isikilize and then tuambie unahisi kwamba haya maneno ya Take Me Back yalikuwa yanamhusu KAJALA kweli? Maana kipindi Harmonize anaimba hii nyimbo na mshikaji alikuwa bado haja fall in love na Posh Queen, ndio alikuwa bado tayari wameachana kwa mara ya pili na KAJALA. So weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.